Askari ambao wanatumia hiyo nafasi kuweza kuua raia ambao wana makosa. Kwa mfano Boniface Mwangi, tunaona kwamba aliweza kuuliwa akiwa anauza barakoa. Kwa hiyo amekiuka haki ya mauaji na anafaa kuchukuliwa hatua. Tunaona kwamba waandamanaji, ukiangalia katika katiba yetu article 37 nasema kwamba kuna uhuru wa waandamanaji kuweza kuandamana iwapo kama hawataweza kubeba silaha ambazo zinaweza labda waweze kuleta vurugu kwa namna nyingine, wanaweza kuandamana kwa amani, wanaruhusiwa kikatiba. Lakini sasa tunaona kwamba vijana wanaandamana kiuzuri, lakini tunaona kuna watu wengine wanachukua advantage ile, na nashangaa kwamba kuna baadhi ya polisi tunaona kwenye picha zetu, tunaona kwenye runinga, tunatazama kwamba wanapatiwa ulinzi wale tuseme kwamba ni wanatumiwa na labda wanasiasa wahuni wale wanapatiwa ulinzi na polisi. Kwani tunashangaa kwani nchi yetu imekuwaje?
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo, kwa kutueleza hayo masuala ya haki. Father Nicholas Makau, najua sauti ya kanisa, sauti ya viongozi wa kidini ni sauti ambayo ina uzito kivyake. Ikumbukwe kwamba taifa letu la Kenya asilimia kubwa ni Wakristo, na hivi sasa kuna maswali mengi ambayo yanajitokeza. Ndio viongozi wa dini haswa, nikizungumzia viongozi wa dini ya Katoliki kutoka KCCB, wamekashifu matukio mbalimbali, vile vile wakasema kwamba mkondo ambao serikali inauchukua si mkondo sawa. Katika kauli hiyo hiyo, hisia zako ni zipi na